Unaweza kusema yana ladha ama hayana ladha. Haya ndiyo maisha ambayo yanatuhusisha sisi kwa sisi, sisi kwa watu wengine, sisi na mazingira yanayotuzunguka. Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu huhukumiwa zaidi na vile anavyoonekana kwa nje. Msifu Yesu Kristo. Kuna watu walipokutazama tu, hata ulipokuja, ulivyokuwa umevaa, ulivyokuwa unatembea, ulivyokuwa unaongea, ulivyowasalimia, wameshajitengenezea picha wewe ni mtu wa aina gani tayari. Kuna watu pale mtaani pale mnapoishi, kuna watu wameshajiku, yani unafahamu yule mtu, mimi yule mtu namjua, na anaweza mpaka akaigilizia jinsi unavyotembea, mpaka akaigilizia jinsi unavyoongea, jinsi unavyofanya kazi. Haya ndio maisha ama utu wa nje ambao pia ni sehemu ya pili ya maisha ya mwanadamu. Sasa huu utu wa nje huo unaonekana katika yepi? La kwanza, huu utu wa nje huo unaonekana kwa matendo ambayo unawafanyia watu wengine. Matendo yako yakoje? Je, ni matendo ya upendo? Nawapa amri, asema Bwana. Mpiga kinanda tusetie wimbo tupige kidogo. Kuna watu wanasinzia. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu ambao maneno yamewagusa mpaka wameshawaza wamefika mbali sana. Matendo yako yana upendo wowote ndani yake? Tupigie ngoma zile. Twende kazi. Conductor njoo huku mbele. Wapiga nini mapicha, mmulikeni conductor hapa. Simama hapa kabisa hapa kwenye nanili hapo. Hapa. Watu wote tuimbe. Huu wimbo kila mtu anaujua. Mpaka wewe umekaa kule nimekuona, umekaa kule mwisho. Najua unaujua huu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wanakwaya. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wapendwa, namna unavyowatendea watu ndivyo inavyodhihirisha maisha yako na wewe ni mtu wa aina gani. Usiniambie unanipenda na kati sijawahi kuona chochote kinachoashiria upendo kutoka kwako. Umenioa, nimekuoa, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu, jamani, hata kashati ka 2000. Kashati. Hapana.
Huwezi kusema unampenda Mungu na hauna chochote cha kimungu ndani yako, haiwezekani. Tumsifu Yesu Kristo. Tuepuke maisha ya kuigiza. Tuepuke maisha ya kuigiza. Tuachane kabisa na zile stori za kwamba nisikilizeni ama fuateni maneno yangu alafu msifuate ninavyoishi. Hapana, tunakosea. Ndugu yangu mpendwa, kama unataka kulipwa kwa upendo, watendee wenzio kwa upendo. Matendo yako ndiyo yanayokuwakilisha zaidi wewe. Huwezi kusema wewe una busara na kati kila mara tukikuona matendo yako hayafanani mtu mwenye busara. Unakunywa pombe mpaka unajikojolea. Kila ukifungua mdomo wako ni kuongea matusi tu. Kila unachokifanya hakiendani na maisha yako. Wewe ni kama wapuuzi wengine tu. Hata kama umevaa suti. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja mzungu fulani alizoea, Mwirish fulani. Alikuwa anasema, napenda sana kumsema, aliwahi kuishi Tanzania, baadaye alikuwa anatufundisha falsafa ya kufikiria, metaphysics, ya kutumia akili zaidi, kuwaza yale mengine yale ya beyond, yale ya juu. Alizoea kusema kwamba mara nyingine unaweza ukamtoa bata kijijini, ukamwogesha vizuri, ukamlesha na ukamvalisha suti na ukampa na mawe, lakini ikifika kipindi bata akitaka kwenda kujisaidia, utagundua tu huyu, hata kama akivaa suti, bata ni bata tu. Na anasema ule, akasema mfano mwingine, anasema fisi ukimtoa huku maporini, ukamvalisha suti, ukamfanya hivi na vile, lakini bado ule ufisifisi wake ni mpaka yeye mwenyewe aamue kuutoa. Kuna watu waliingia kwenye ndoa kwa maigizo mazuri sana, mazuri mno. Yaani blaza, wakati mpo kwenye uchumba, sasa mke si ndo huyu, sasa mume si ndo huyu. Ukifanya chochote, jamani baby pole, unaenda. Ameingia kwenye ndoa, mtanitambua. Na matendo yake ndio yanaonekana sasa. Waswahili wanasema maskini akipata hulia mbwata. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, matendo yako ndiyo yanayowakilisha utu wako wa nje. Watendee watu kwa heshima. Hata kama wewe ni bosi pale kazini, kuna watu wamekuzidi umri, ishi nao kwa heshima tu. Hata wewe ni kiongozi mkubwa, ishi nao kwa heshima tu. Kuna kiongozi mkubwa sana hapa Tanzania aliwahi kupitia changamoto hii kutokana na matendo yake. Alafu baadaye unakuta hapo kanisani anasali. Sasa unashindwa kuelewa kati ya vitu viwili, hawa ni watu wawili tofauti. Ndugu yangu, matendo yako yatatembea na wewe popote utakapokuwa. Epuka maisha ya kuigiza. Ishi uhalisia wa maisha yako na Mungu atakubariki hivyo hivyo ulivyo. Tumsifu Yesu Kristo. La pili, jitahidi kuwa mkarimu. Injili ya Luka sura ya 3, Mama Maria alivyokuwa mkarimu. Kuwa mkarimu, sio mchoyo sana. Hapa duniani tumekuja bila kitu na tutaondoka bila kitu chochote. Hata hiyo nyumba unayoiringia na unafukuza watu wasilale kwako, siku ukifa ndugu zako watauza, hata watoto wako watauza. Si gari hilo hutaki kuwapa hata watu lifti. Ukarimu kwa vitu vidogo sana, vidogo kabisa. Mkiombwa labda michango yoyote maparokiani kwenu humo, mnaomba msaidie kitu na una uwezo wa kufanya, msaidie. Kuna mtu unaona kabisa hana msaada wowote na yuko pale jirani yako, msaidie. Unapomsaidia mtu, unapomkirimia mtu, ni sawa kabisa na kumkopesha Mungu. Ipo siku Mungu atakuja kukulipa. Wewe unamkopesha Mungu kwa kipi? Sifu Yesu Kristo. Jambo la tatu, jitahidi kuwa na kauli nzuri mbele za wenzako. Waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 3 Aya ya 5 hadi ya 12. Hii nitasoma. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao huvuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyenu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto wa jehanamu. Na kuendelea. Watu wengi wameingizwa kwenye matatizo kwa sababu ya kauli zao. Na hasa unapokuwa kiongozi, jiepushe sana kutoa kauli kauli, sio vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ni baba wa familia, wewe ni mama wa familia, epuka sana maneno ama kauli ambazo hazina baraka ndani yake. Wewe ni mfanyakazi, epuka sana kauli ambazo hazijengi kazi yenu ama ofisi yenu. Wewe ni kiongozi wa hii nchi, epuka sana kauli ambazo hazijengi na hazimsaidii mtu yoyote. Mbona busara yako itakuzwa zaidi kwa ukimya? Mbona watu watakuheshimu sana ukiwa mkimya? Jambo la nne, naomba nikimbie haraka haraka ili nitoe nafasi ya watu kuuliza maswali. Jambo la nne, kuwapa watu wengine faraja. Be sympathetic. Gusa maisha ya watu. Nenda kawape watu wengine faraja. Kuna ndugu zako wako hapa tangu mwaka huu uanze, wana matatizo chungu mzima, lakini hawajaweza kupokea meseji yako. Meseji tu, na una bando kwenye simu mpaka meseji ina nini wanasema ile? Ina expire. Ni sawa kutumia hicho Kiswahili. Mpaka inaisha muda. Blas, wewe umejiunga bando Blas. Una bando sasa hivi la message. Message umepata message ngapi? Elfu ngapi? 10,000, si ndio? Leo tangu siku imeanza, ni nani ambaye ametumia message kwamba Mungu akubariki sana? Sema tu kweli wa moyo. Hamna hata mmoja. Na bora umeongea ukweli. Na huyu ni mfano kabisa wa sisi wote tulioko hapa. Una simu za watu wako, ndugu, tena ni ndugu zako kabisa, wengine mmekuwa nao sehemu moja na ni watu waliokusaidia vizuri sana, lakini sasa hivi nao umenyanyuka, kiburi kimeanza kwa message tu, na uko radhi yale ma message mpaka yapite muda wake kuliko kuwasalimia ndugu zako. Ndio maana siku hizi hata maisha yetu hayana ladha tena. Unaenda kijijini unakaa siku mbili, utamani hata kuendelea kukaa tena, unarudi tu mjini. Unaenda kumtembelea rafiki yako, hata utamani tena. Hatuna tena ule muunganiko, haupo. Teknolojia baada ya kutuleta karibu zaidi ndio inazidi kutusukuma mbali zaidi. Na hayo ndio miongoni mwa madhara ya teknolojia. Sisi na wazee wetu kule kijijini, nina ushuhuda wa wazee watatu waliokufa kwa sababu ya njaa.